Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye usiku wa mahaba ndindindi, kumbe Diva the Boss Lady alikuwa anaolewa. Na wiki kadhaa zilizopita ameweza kutangaza kwamba amebadilisha dini na sasa hivi anatambulika kama Muislamu, sio tena Mkristo, na amesema anatarajia kupata mtoto wa kike au anaomba Mungu ampe mtoto wa kike, na huyo mtoto wa kike pia atampa jina la Bahari, kusema kwamba Bahari inamaanisha matukio mengi aliyoyapitia mpaka kufikia hapo. Na pia tunaweza kuona pia Diva ni mmoja kati ya watu wa muhanga wa mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wamekuwa wakimsema kwamba ni mtu mwenye umri mkubwa, lakini bado mpaka sasa hivi hajapata mtoto. Lakini pia tuliweza kuona Gigy Money aliweza kumponda kwamba naye ni mtu mzima ambaye bado hana mtoto, lakini yeye ni msichana mdogo, lakini ameweza kumiliki mtoto. Basi usichokijua ni kwamba usiku wa mahaba ndindindi, Diva mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey ameweza kuthibitisha kuolewa rasmi na mumewe huyo. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, mume wangu halali yangu kabisa, Sheikh Abdulrazak Salum, asante kwa kunioa na kunifanya kuwa mke wa halali kabisa. Jamani, nakupenda sana mume wangu. Akiweka kiemoji cha miwani, can't wait for our nika celebration Abdul wangu. Akaweka kiemoji cha makopa, ameandika Diva. Ni tukio ambalo watu wengi bado tulikuwa hatulitarajii kutoka kwa mwanadada huyo kutoka pale Wasafi FM na Wasafi TV, anayejulikana kwa jina la Diva. Na hapa tunaona cheti cha ndoa kabisa hapa, mume wake anajulikana kwa jina la Abdulrazak Salum na Diva Raishan. Hiyo cheti cha ndoa hapo kimeweza kuthibitishwa kwamba ameolewa rasmi, sasa sio single, ni mke wa mtu halali. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hili la Diva kuolewa kisirisiri siku ya mahaba ndindindi. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Ink Media Instagram, TikTok at Ink Media, YouTube channel at Ink Media, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kwa updates mbalimbali za entertainment.